Ndio umeshikilia maiki na wewe ndio unajibu.
Ni sawa. Ehe.
Nimekuambia usinifanye mchongo hapa.
Ehe.
Mimi sio sanamu, mimi ni binadamu mzima.
Ehe. Kweli. Ehe.
Mimi sijakwambia unielezee maelezo ya Ukristo ni nini.
Ehe.
Nimekuitisha andiko Ukristo dini ya Mungu, na umesema utanibatiza.
Ehe. Ehe.
Mimi nataka hata maji ije ikiwa na pilipili. Toa andiko, toa andiko Ukristo dini ya Mungu.
Haitabatizwa na pilipili. Ndiyo inayokuelezea. Sikiza kitabu cha Timotheo. Kuna lile jambo ambalo unalolitafuta kwa rasmi na halitakuja. Bali kitabu cha Timotheo wa pili 2 mstari wa 2 yasema ya kwamba na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ni mambo gani tunayoyafunza?
Mpe huyo maiki. Msomaji 3:19 Qurani.
3:19 Qur'ani inasema
Anaitwa mchungaji huyu, ni pasta mzima, tena pasta wa hapa Isiolo, Mkristo kamili. Atoe andiko nimpatie wafuasi hao wote waje kanisa yako.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio, ndio, ehe, ndio. Ni nini? Mimi nataka andiko hata isikuwe ya haki, Ukristo dini ya Mungu, mpe.
Hii ndio sababu nilikuuliza kitu cha kwanza, dini ya Uislamu ni ya nani? Ukanijibu vizuri, ni dini ya Mwenyezi Mungu kulingana na kitabu kitakatifu cha Qur'an. Na sasa si lile swali nililotaka ulielewe vizuri, nilikuuliza hivi: je, Muislamu wa kwanza ni nani? Ili ujue aliyeandika kitabu cha Qur'an.
Mpe maiki. Korani 2:213.
2:213 Qur'ani
Huyu mchungaji bado. Wewe haujafika kunipeleka kanisani. Ingekuwa naenda kanisani mimi ningeenda miaka mingi. Walishindwa wachungaji wakubwa. Juzi nilikuwa nimekaa na jopo la wachungaji 10, ingia YouTube. Wale wachungaji 10 wamekuja msikitini kutuuliza maswali. Wote wakiongozwa na Bishop wa Nyandarua County walikiri nimewajibu maswali yao vizuri, lakini hawako bado tayari kusilimu. Wakasema wanaenda kujipanga na maswali yengine warudi. Itakuwa huyu wa Isiolo huyu. Teremka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia uhai tukaweza kukutana tena katika msikiti wetu huu mzuri katika kijiji cha Mukuru kwa Reuben, Masjid Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hivyo insha Allah leo tumekuja kwa sababu ya ahadi ambayo ndugu yetu mmoja aliweza kututumia kwa ajili ya kuleta hapa. Tulikuwa tunahitaji dada, naam, dada yetu, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Dada. Amin inshallah.
Hizi spika ambazo amenunua kwa ajili ya msikiti, Mwenyezi Mungu amtangaze mbele ya Malaikatur Rahman, na siku ya Kiyama Allah ajalie makazi yake iwe ni Jannatul Firdaus al-A'la.
Amin amin inshallah. Amin amin inshallah.
Watukufu wa Kiislamu, dada yetu alhamdulillah alikuwa ametutumia kwa ajili ya kununua spika tatu, horn speaker tatu kama hizi, na kuna baadhi ya ndugu zetu wametoa kanzu kwa ajili ya watu wa kusilimu, nafikiri mnaziona hapa.
Spika tatu na waya yake na mawaya.
Yote haya ni kwa ajili ya kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu awatakabalie sadaka zao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie sisi vile vile kwa kuacha shughuli zetu kwa ajili ya kuhangaika na mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin amin
Maisha haya ni mafupi na watu wanaondoka. Tulikuwa na ndugu yetu kaondoka, lakini sio kwamba kaelekea pabaya, kaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ampatie janna ndugu yetu Yusuf Wambugu.
amin
Na sisi vile vile siku tutakapoondoka tuondoke katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameturidhia na amekuwa na radhi na sisi. Sisi kama mandugu za Yusuf Wambugu ambao tulikuwa tunafanya kazi naye kwa muda mrefu, tunasikitika sana wakati mwingine tukiona baadhi ya watu ambao sio katika sisi wanafurahia kifo cha ndugu yetu kwa sababu wanadhani baada ya yeye kuondoka hapa hii msikiti itakufa. Hapana, hii ni msikiti wa Allah. Hata kama wao nyinyi mnaosherekea mnapita pita hapa mbele ya msikiti na kumuudhi ustadhi kusema kwamba Yusuf Wambugu ameondoka sasa ndo mnafurahia, la, hata sisi wote hapa tukiondoka kuna watu ambao Allah amewapatia kazi ya kuendeleza hii msikiti. Hii haisimami ila qiyami saa. Kwa hivyo sisi tutapambana nao, hatuvunjiki moyo. Piteni katika msikiti, wanajulikana, wengine hatuwataji.
Wengine ni Waislamu, wengine ni ndugu zetu ambao sio Waislamu, wameshirikiana na wako hapa na wametupiga vita kubwa sana. Hatusemi haya kwenye video, lakini kwa mwenye kuhitaji utakuwa unaweza katika YouTube yetu utapiga simu kwenye Said Dawa, atakuelezea kila kitu vizuri. Lakini kuna vitu ambavyo sasa hivi kuna taharuki kidogo, hatuwezi kuyaongelelea, lakini sisi tunawaombeeni kheri yoyote ambaye ako nchi ya nje kwa ajili ya kuisukuma da'wa hii, ambaye yuko ndani ya Kenya anaisukuma da'wa hii. Mwenyezi Mungu atulipe fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na mabaya zote, na wao ambao wanatutakia mabaya Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao ziwe nyoyo nzuri, na wao Mwenyezi Mungu awasamee, kwa sababu siku ya kiyama hakuna mwingine wa kulalamikiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sote tutarudi, hata kama tunapishana madini, sote tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutaelezea mazuri tuliyofanya hapa duniani na mabaya tutaonyesha tuliyofanya. Mwenyezi Mungu atusamee mabaya yetu. Na jambo lingine inshallah, nafikiri katika msikiti huu kidogo tuko na mzee wetu pia vile vile, tunakukaribisha mzee. Huyu mzee wetu ni mwenye kiwanja ambayo tumewaelezea, ana kiwanja pale anataka kuja kutuuzia, na tuko naye hapa mzee wetu ili aweze kutuelezea anauza kiasi gani. Sio Muislamu, na tumemkaribisha ndani ya msikiti. Kuna watu wengine wanasema oh, Mkristo hafai kuingia katika msikiti. Ni uongo, mumeona wenyewe, au sio? Ni uongo, msikiti unaingia tu vizuri na nini. Kwa hivyo ni kama tu kanisa, hakuna anayekatazwa kuingia. Ukikataza mtu kuingia katika nyumba ya Mungu, maana yake hiyo sio nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu watu wote wanaruhusiwa kuingia. Huyu ameingia katika msikiti na ni mzee wetu tangia zamani, ameona hapa tukinunua kabla hata ijengwe chochote, alikuwa anaona mpaka tumejenga mpaka imeisha. Lakini leo amesema kuna sehemu pale naye ako nayo anataka kutuuzia, atatuelezea gharama yake inshallah. Waislamu tunataka tuongezee pale kwa ajili ya madrasa ya watoto wa kusilimu na kwa ajili ya wakfu ya kuendeleza hii msikiti, ili kesho na kesho kutwa kama hatupo, kuna kitu ambacho kitakuwa kinasaidia msikiti kuendelea inshallah. Hiyo ndiyo ujumbe kubwa ambayo tumekuja nao inshallah. Nafikiri tutamwachia amiri wetu ambaye ni Said Mwirigi aweze kusema mawili matatu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Langu ni kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile kwa dada yetu ambaye aliyejitolea kununua hizi spika, wito aliitikia, sio wito wetu, ni wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana nyumba ambayo tunaishughulikia si nyumba yangu wala ya Muhammad wala ya Huseini wala ya Hamisi, wa ana masajida lillah, bali tunashughulikia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunajua chochote ambacho utakifanya, chochote ambacho unakitoa kwa ajili ya msikiti utaipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunakuombea dada yetu, kama kuna shari kwa karibu na wewe, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, na kama kuna kheri kwa mbali na wewe, Mwenyezi Mungu akuletee karibu insha Allah. Na alhamdulillah tumeshapata spika mbili, imebakia spika zingine mbili, maana ustadhi alitaka spika nne. Kwa hivyo tunahitaji spika zingine mbili, na vile vile tunahitaji mashini kidogo, na alhamdulillah tumeangalia gharama ya mashini tumepata ni 25,000, mashini nzuri ambayo haitasumbua, hiyo ni 25,000. Na pia tupate spika mbili hizi, moja tumenunua kwa hiyo bei ambayo Muhammad amewaelezea. Kwa hivyo inshallah ukiwa uko tayari kutoa fi sabilillah, namba ya simu itakuwa hapo mbili hapo kwa screen, na ni namba ya kundi nzima, japo itataja jina Saidi Mwirigi, lakini ndio namba ambayo kundi nzima inaitumia kupata support ya da'wa na kupata support ya msikiti. Na vile vile Sheikh Muhammad, leo nimepigiwa simu, ni vile hatujaongea, nimepigiwa simu. Alhamdulillah, wale ambao walikuwa wakilipa imam kupitia Yusuf wamenipigia simu wakanielezea kwamba Yusuf alikuwa ashawaelezea kwamba yeye kama hatakuwa basi ako na ndugu zake watashikilia. Kwa hivyo yeye pia amesema ya kwamba hiyo gharama ya kulipa maimamu tusipatie yoyote, yeye ataendelea insha Allah. Kwa hivyo gharama za imam na mwalimu wa madrasa bado tutazidi kuzipata insha Allah.
Mashaallah, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri inshallah. Ndugu yetu ambaye umechukua jukumu hizo za imamu na mwalimu wa madrasa, ndugu yetu Saidi kidogo bado ako emotional kwa sababu Yusuf alikuwa karibu naye sana kuliko ni sisi wote, lakini atavumilia inshallah. Mwenyezi Mungu ampatie subra, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sabru inda sidmatil ula, yani sabri ni katika ile uchungu ule wa kwanza ndio unatakiwa unafanya sabri mapema. Mwenyezi Mungu akujalie kheri inshallah. Ni mapenzi tu Ya kumkosa ndugu yetu ambaye zamani ndo alikuwa anasimamia shughuli kama hizi, lakini leo ni sisi tunaweza tukasimamia. Unaweza ukapata video hii katika Tawfiq Da'wa, unaweza ukaipata katika Muhadhara Reloaded, ama unaweza ukaipata katika Burhan Da'wa. Lakini katika video zote utaona namba ambazo mtakuwa mna communicate ni moja ambayo tutaweka katika platform zote mpaka kwenye TikTok inshallah. Kwa hivyo ukiona katika YouTube ziko tatu YouTube zetu ambazo zinatumika, YouTube 4 na Saidi Mwirigi pia, YouTube zote zetu 4 hapa zinatumika, lakini namba ya matumizi ya kuchangia katika msikiti itakuwa ni namba moja ambayo ni ya Saidi Mwirigi. Inshallah utakuwa unaweza kufanya muamala wako hapo na Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Naomba inshallah kwa wale ambao wametuelewa, kuna video hiyo ya nyuma ambayo tumeonyesha ardhi ambazo tulikuwa tunataka kuinunua. Moja ni ya huyu mzee wetu na mwingine mama tumezungumza naye sasa hivi hapa, yake ni kubwa kidogo, na amesema yeye gharama yake itakuwa ni 150,000. Ploti yake kidogo ni kubwa, sio kama ya baba yetu hapa. Yeye amesema anahitaji 150,000. Alafu kuna ule nyumba ya pili pia naye amesema anataka 100,000, 120,000. Hizo ni zinakuwa ngapi? 270,000. Hizo ni 270,000. Tumsikie mzee naye. Hebu njoo tu hapa ndo uelezee Waislamu kabisa yako naye ina gharimu ngapi. Tuna bargain hapa hapa kwenye kamera ili tujue yote itakuwa ngapi, tukikuja kununua tunanunua mara moja. Haya, waelezee jina yako alafu
Mimi naitwa Peter Kamau na tulikuwa tumeongea na marehemu Yusuf, nikasikia ameaga, Mungu amulinde.
Yusuf ndio. Amin.
Na sasa tulikuwa tunaona 8.
Mlikuwa mmeelewana 8. Yako ndo hii iko hapa mbele. Lakini hiyo kwa 8 ni mingi sana. Hiyo ni kidogo, hata wanajua.
Basi hata si nyumba, ni kibanda
Ni kadogo hako. 8 ni mingi kusema ukweli.
sana.
Hata wewe unajua hivyo. Unaona sisi wenyewe sio kwamba ni tunatoa kwa akaunti zetu, tunaambia tu Waislamu kitakachopatikana ndio tunakuja kununua nayo hapa. Kwa hivyo ili tusikuumize sana, tufanyie 50. Hiyo ni mingi.
Acha nimkatie 10.
Hapana, hiyo 50 inatosha.
Iwe 7.
Ikwe tu roho safi, 50 inatosha. Tutakuja kuongea vizuri, sawa eh? Aya, nafikiri ya mzee mpaka tuelewane, kwa sababu hiyo gharama kwa ile kiwanja kweli sio, haiwezi kukua gharama hiyo. Sitaki niongeongee sana, tutakaa chini tuelewane ili tuambie Waislamu tumeelewana kiasi gani. Kwa 70 kidogo, tukiambia Waislamu 70 na sisi wenyewe tunaangalia pale tunaona hii sio ukweli, hatutaki kufanya hivyo, kwa sababu hii ni mambo ya Mungu, lazima iende straight. Kwa hivyo inshallah tutaongea baadaye. Hapa kwa sasa hivi gharama ambayo inahitajika ni za 270 ya hizo ploti mbili. Ni mbili ziko hapo, tunataka tuiunganishe, tupige fence mara moja, ili wale ambao wanafurahia kwamba ndugu yetu ameondoka msikiti utafungwa sasa, walikuwa wanasema msikiti unafungwa sasa, waone sasa hatufungi, tunajenga na madrasa hapa hapa inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh, kuna jambo unaongezea? Kama kuna jambo ongezea.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kumsalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni shukurani za dhati kwa ndugu zangu ambao kwamba wamefika hapa. Kwanza baada ya yote nawaombea tu Mwenyezi Mungu kwanza awapatie moyo wa subra.
Amina inshallah.
Kwa maana njia ambayo kwamba mmeachiwa, ambayo kwamba mnafuata nayo, ambayo kwamba kidogo ni njia ndefu, ambayo kwa hiyo njia mpaka ufike mwisho wake inachukua safari ndefu. Sasa mimi naitwa Ustadh Adam Mwavumba. Mimi sina mengi ya kuongea, bali nashukuru ambayo kwamba ametuletea neema hizi za maspika na kanzu. Hizi ni neema ambazo kwamba zitakuwa zinawashika watu wengi, kwa maana ukiadhini inafika mbali, na ni neema ambazo kwamba zitawavutia wengi ambao kwamba watajua mahali fulani kwamba kuna msikiti. Basi shukurani za dhati na ziregesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kundi zima ambao kwamba limefika hapa pia na wao kufanya juhudi kupatiwa amana kama hii, na wakafikiria kwamba hii amana tumepatiwa ifike sehemu fulani, na wakatekeleza na ikafika. Ni shukrani za dhati, na Mwenyezi Mungu nawaombea kwamba awazidishie moyo yao iwe ni moyo ambayo kwamba itakuwa na subra, na wapambane vile ambavyo kwamba watapambana, wawe ni wenye ambao kwamba watashikana mikono, na atakayeanguka anamshika mkono mwenzake na anaendelea mbele katika kazi hii. Kwa haya machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na mzee wetu tumeshaelewana, kwa hivyo iko kiwanja ni 50,000. Kwa hivyo kwa ile 270 ukiongeza 50 inakuwa ngapi? 330. Kwa hivyo inshallah tunatarajia inshallah ndugu yetu ambaye atakuja kutustiri hiyo, tupate hiyo 350,000, tununue hizo zote tatu, alafu tupige fence ili tuwe tumemalizana na hizi kiwanja za msikiti, ibakie tu ni kujenga madrasa na kujenga wakfu ya msikiti inshallah. Kwa hivyo mzee wetu uko radhi sio? 50.
50 niondoe vitu zangu.
Hakuna shida, tumeelewana vizuri. Kwa hivyo inshallah tukirudi hapa kama baada ya siku mbili tatu, tutakuwa tumekuja tumechukua kutoka kwa mzee na wale wengine. Tutafanya shughuli hiyo hapa hapa inshallah, mbele ya imamu na mbele ya kina Saidi na wenzetu wote, tutaweza kujua inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hussein, kuna kiasi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wasalamu alayhi. Naam, kwanza kabisa tunashukuru kwa kila mfuatiliaji wa YouTube zetu ambazo zimeweza kutangazwa na kuonekana na kueleweka, na kwa kila ambaye anatia mkono katika kufanya hili na kuliwezesha na kutupa nguvu katika njia moja au nyingine. Hatuna la kuwalipeni nyote isipokuwa tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwaruzuku riziki za halali, azidi kutia baraka katika mali yenu na azidi kuwahifadhi na kila shari na waepushe na kila balaa. Langu Waislamu ni kwamba hili jambo linatuhitajia sote, na kama mlivyosikia ni kwamba hapa ikipatikana hicho kiwanja itakuwa ni nguvu zaidi, na pia katika kukuza na kupanua hapa kwa ajili ya kupata iza ya Uislamu, kwa sababu huku mavijijini inakuwa ni mtihani sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini nataka nizungumze maneno ambayo sio maneno yangu, ni maneno ya mtukufu wa daraja Habibu na Mustafa sallallahu alaihi wasallam katika hili, ambapo ni hadithi aliyopokea Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema la yatasaddaku ahadukum bitamratin min kasbin tayyibin illa ahdahu Allahu biyaminihi fayurabbihi kama yurabbi ahadukum faluwahu hatta takuna mithla aljabal au a'adham au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Waislamu, jambo hili ni jambo lenu na ni jambo letu, tushirikiane, tushikamane, msije mkatuacha na msije mkaangalia kando. Hili ni jambo lenu Waislamu, sisi letu limekuja ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe na tumeshafikisha. Wajibu unabaki kwenyu Waislamu. Tunajua kwamba mko tayari na kuna vidume huko na kunao watu ambao wako tayari kujitolea na kujitosa kwa ajili ya kulihakikisha kwamba jambo hili limefanikiwa. Namba ziko hapo Muislamu, wewe unao uwezo wa kufanya chochote. Yani hata kama tukipata watu 300,000 wakatoa shilingi 100 100, tayari tutakuwa na uwezo ambao utakuwa ni wa kuanza wakfu, na tayari Uislamu utakuwa umenusurika kwa sababu ya shilingi yako kidogo ambayo umeichangia. Usione ni kidogo wala usidharau. Wewe tia katika mkono huo. Jambo la muhimu zaidi ni kutia nia. Wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Kwa hivyo mimi namalizia hapo, sitakuwa wa kuzungumza mengi zaidi. Shukran zaidi sana sana kwa wafuatiliaji wa channel zote ambao mnatutazama na kutusapoti, na pia kwa dua na kwa kila aina ya khairi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwabariki, azidi kutia baraka katika kazi zenyu, azidi kuwalinda, kuwahifadhi, na Mwenyezi Mungu atukutanishe sote pamoja na mtukufu wa daraja Habibu na Mustafa sallallahu alaihi wasallam katika janna yake, Jannatun Naim al-Firdausil A'la. Shukran.